Hello everyone, naitwa Amos Mazula na hii ni Amomusic Lab. Leo niko kwenye key C sharp, nina movement nyingine nzuri ya kwenda kwenye 3. Unapokuwa unaenda kwenye 3, unaweza ukatumia hii movement kukupeleka kwenye 3. Kwa mfano kwenye wimbo ambao unaenda kwenye 3, tutolee mfano wimbo kama moyo wangu, moyo wangu, nataka niwe kama Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Anyway, hapo ni sijaifanya ile movement. Sasa nikiiweka, ninazungumzia movement ambayo inaitwa flat 5 7 3. Moyo wangu, moyo wangu, nataka niwe kama Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Nazungumzia hiki kitu hapa, moyo wangu, nataka. Hiyo ndo nayozungumzia, nazungumzia hiki kitu. Man. Wangu nataka kuinulia mikono, nasema asante, na kuinulia, hii movement, kuinulia mikono, nina. So kwenye key C sharp nazungumzia hii movement hapa, E flat 5 7 3. Sasa hii movement nitaanza kukuelekeza kwenye iko kwenye C sharp. C sharp ni moja, E flat ni mbili, F ni tatu, F sharp ni nne, tano ni G sharp, A sharp inakuwa ni sita, alafu saba C, unarudi kwenye movement yetu. Lengo kubwa ilikuwa ni kufanya hivi, nikifanya kwa beginning level, kwa beginners. Hii ni advanced kidogo movement, lakini kwa beginners inakuwa hivi. Ukafanya diminished ya G ambayo unashika G huku unafanya G, unashika B flat pamoja na C sharp. Alafu ukifika hapa unaweza ukafanya tu, unaweza ukafanya 7 ya kawaida au ukafanya 7 ya hivi, 7 ambayo inakuwa ni ina C, ina E flat, alafu ina A flat, B flat na E flat tena. Hii unaweza ukashika huku unashika 3, huku nikashika na 1, ambayo hii inakuwa ni F F F F C F, huku nashika A flat, nashika C sharp pamoja na F. Kwa hiyo inakuwa hivi au simple. Lengo ni hii. Kwa level ambao umeendelea zaidi ni unaweza kuwa ni intermediate au ni advanced, unaweza ukafanya hivi. Sasa ndo hii nafanya kwa mfumo wa tritone. Kushoto nakuwa nimefanya, this is the target. Sasa kushoto nakuwa nimefanya F pamoja na B ambazo hizi ni tritone za ukiwa kwenye G, key G, hii ni tritone za G. Kwa hiyo badala ya kufanya flat 5 au badala ya kufanya flat 5 hivi, wewe unafanya rootless. Huku unakuwa Nimefanya tandara. Hii kimsingi ni 6. Ni 6 ambayo ni inversion ya 6 ambayo nakuwa nimefanya B flat C C sharp, lakini huko nakuwa nimeshika na F tena, huko nakuwa over F na B, alafu huku nashika 5 ambayo inashika E flat, nashika A flat pamoja na C. Huku nakuwa nimeshika left hand, nakuwa nimeshika E pamoja na B flat ambayo ni tritone ya 7. Huku nakuwa nimefanya moyo wa, naweza nikapiga tatu kawaida au nikafanya tatu ambayo ni wangu moyo. Hii ni nakuwa nimefanya ni F minor 9 lakini ni rootless. Hii ni F minor 9. Naweza kwa hiyo nikafanya kwa sababu ya melody nikafanya huku. Mtu anaweza kauliza nimeshika kitu gani? Huku nimeshika E flat, nimeshika G, nimeshika na A flat, alafu nimeshika na C. Naweza nikafanya au angu nataka niwe kama Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka niwe kama Yesu. I think utapata kitu. Ukiona kama huelewi au nimeenda haraka sana, tumia playback. Hapo kwenye YouTube kuna, ukiangalia vizuri, kuna sehemu upande wa kulia hapo juu kuna vidoti vitatu. Ukibonyeza hivyo vidoti vitatu utakuta kuna sehemu pameandikwa playback speed. Punguza speed, uangalie, ufanye capturing ya hicho kitu vizuri, alafu najua utakiapply sehemu nyingine nyingi. Ni ka movement kamoja lakini kana application nyingi. Unaweza ukatumia kama 736 unapokuwa kwenye key nyingine, yani unaweza ukikahamisha kwenye key zote, naamini utapata mahali pengi sana hapa ukatumia. Let us call it a day. Usisahau kusubscribe, share na wenzako pia, wanamuziki wengine ambao naamini wana moyo wa kujifunza. Basi tutakuwa tunashare kwa kadri Mungu anavyotupa neema ya kujua, maana kujua nako ni neema. Basi Mungu akusaidie uweze kujifunza na ukue zaidi. Have a nice moment. We must learn and grow together.